Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa sasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa Duniani FAO kwa kushirikiana na Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi nchini Tanzania imezikutanisha nchi 9 za Afrika zilizopo kwenye ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi ili kutathmini hasara inayotokana na mazao ya uvuvi baada ya kuvuliwa kwa samaki. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo kwa nchi wanachama juu ya kukabiliana na changamoto hiyo, wawakilishi wa taasisi na mashirika yaliyoandaa mafunzo hayo wamesema kuwa lengo ni kuhakikisha kuwa samaki wanaovuliwa wanawafikia wananchi na samaki hao pia kuchangia katika uhakika wa chakula.
Samaki wengi wanaovuliwa huwa hawawafikii walaji. Hasara inayopatikana inakadiriwa kufika asilimia zaidi ya 20. Lakini ili uweze kutatua tatizo hili, ni wazi kwamba unatakiwa kwanza uweze kutathmini hasara hiyo, kwamba hasara hiyo inatokana na nini, wingi wa hasara hiyo, mahali gani hasara hiyo inatokea kwa wingi zaidi, ili unapotunga sera na unapoweka mipango ya kutatua, basi ulenge kwenye maeneo ambayo yana matatizo zaidi.
Food security is not only maize and rice or cassava. Fisheries is an important source of protein in the diet of people in these countries.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na wale wanaofanya shughuli zao katika mtaa wa Upanga na Jamhuri mkabala na jengo la Haidari Plaza Ilala jijini Dar es Salaam, wamelalamikia kuwepo kwa maji machafu na yenye kutoa harufu mbaya na kuhatarisha usalama wa afya za wananchi wanaotumia mitaa hiyo kwa shughuli mbalimbali. Wakiongea na Kurasa katika eneo hilo, wakazi hao wamelalamikia hali hiyo huku wakitaka mamlaka husika kuchukua hatua za haraka na kueleza kuwa tatizo hilo limezidi kukua siku hadi siku, huku ikizingatiwa kuwa eneo hilo ni nyeti kwa kuwa limebeba taswira ya taifa kwa kuwa katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Hii kero imekuwa ni ya miezi kama mitatu minne sasa hivi. Tumejaribu kulitatua sisi wenyewe kwa kuita watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kuzibua, kutoa ule mchanga, kila baada ya muda fulani unarudi. Tukiripoti kwenye vyombo vyote ambavyo vinavyohusika kama vile serikali za mitaa, wamekuja tu wameangalia, wameondoka. National Housing wamekuja nao wameangalia, wameondoka.
Hali kama hiyo inayoonekana hapo inaweza kusababisha magonjwa mbalimbali kama vile vipindupindu. Kuna wengine ambao wanapita hapo, watoto wadogo wanakosa kuvaa ndala, ambao angalau si watu wakubwa tunaweza tukawa tunavaa viatu tunaweza tukaruka, lakini kwa watoto wadogo ambao hawajijui wanaweza wakachezea hayo maji na wakapata athari tofauti. Vile vile kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinauzwa maeneo haya, kwa mfano vyakula ambavyo viko wazi, vinywaji ambavyo viko wazi. Kwa hiyo athari hii ni kubwa, sio kwa eneo hili tu, ni eneo zima. Ukiangalia eneo lote hili maji yameshafanya nini, yametapakaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Sakata la mzozo wa gesi na vurugu zinazoendelea katika mkoa wa Mtwara nchini Tanzania limechukua sura mpya baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa msimamo wake na kusema kuwa kipo pamoja na kinawaunga mkono wananchi wa mkoa huo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa dharura wa baraza la chama hicho jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema kuwa vurugu hizo ni matokeo ya kutokuwepo kwa uwazi na maamuzi shirikishi kuhusu mustakabali wa rasilimali za nchi ya Tanzania.
Amani na utulivu utakuwepo nchi hii siku wenzetu katika dola watakapojua kwamba wananchi wana mamlaka juu ya rasilimali zao. Chadema tunatoa maelekezo yafuatayo serikali ifanye. Kwanza, isitishe mara moja mpango wowote wa kuondoa gesi ya wale wananchi kama ilivyokusudiwa hadi pale watakapokaa na wananchi wa Mtwara na Lindi wajadili mustakabali wa gesi yao, wananchi wale washirikishwe, waridhie, kisha mambo yafanyike kwa uwazi na kwa faida ya Watanzania wote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.